Liberata Mulamula anakabidhi mikoba ya Wizara ya Mambo ya Nje baada ya kuitumikia kwa takriban miezi 17. Ni mwanadiplomasia aliyepata kuwa katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na baadaye balozi wa Tanzania nchini Marekani mwaka 2013 hadi 2015. Amekuwa katibu mtendaji wa kwanza wa Kongamano la Amani, Utulivu na Maendeleo, mbunge na baadaye waziri kabla ya uteuzi wake kutenguliwa Oktoba 2 mwaka 2022. Ziara yake ya mwisho ni katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa nchini Marekani.
Tatizo kubwa tunaloliona wachambuzi ni la kiitifaki. Wakati rais anavyokuwa Msumbiji, waziri wa mambo ya nje alitakiwa kuwa na rais Msumbiji, makamu wa rais alitakiwa kuwa na makamu na naibu waziri Umoja wa Mataifa kwenye mkutano, na katibu mkuu wa wizara tulitegemea angekuwa na waziri mkuu akimwakilisha rais kwenye mazishi ya waziri mkuu wa zamani wa Japan. Lakini ilitokea kinyume chake kwamba badala ya waziri kuwa Msumbiji pamoja na rais, yeye alikuwa Umoja wa Mataifa akishiriki mkutano pamoja na makamu wa rais. Kwa tafsiri nyingine ya kiuchokozi unaweza kusema makamu wa rais atakuwa alihisi hivi rais amepinduliwa, mbona waziri anakuwa na mimi badala ya kwenda kuwa na rais Msumbiji? Nadhani hili kosa la kiitifaki linaongezewa sasa na hoja nyingine sasa kwamba alionekana kule pamoja na picha na Rais Biden, wakati kiitifaki ilitakiwa kwenye ile picha awepo makamu wa rais.
Mikoba ya Balozi Liberata Mulamula inapokelewa na Dr. Stergomena Tax aliyekuwa katibu mtendaji wa SADC kwa miaka 8, katibu mkuu wa Wizara ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mipango, Uchumi na Uwezeshaji, na ndiye mwanamke wa kwanza kuwa waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa tangu uhuru. Mezani kwake anakutana na mambo kadhaa ya uhusiano wa kimataifa ikiwa ni pamoja na hoja ya bunge la Umoja wa Ulaya kuhusu bomba la mafuta la Afrika Mashariki na uhusiano wa kiusalama kati ya Tanzania na Msumbiji. Majukumu ya Dr. Stergomena Tax yanahamia katika mabega ya Innocent Bashungwa aliyepata kuhudumu Wizara ya Viwanda na Biashara, Kilimo, Habari, Utamaduni na Michezo na TAMISEMI, nafasi ambayo kwa sasa inachukuliwa na Angellah Kairuki. Itakumbukwa Angellah Kairuki aliwahi kuwa waziri wa nishati na madini wakati huo na pia Wizara ya Uwekezaji.
Na mnaposema mtaheshimu, mtailinda, mtaitetea, ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muungano wenye pande hizo mbili, na mtatumika sehemu zote sawa kwa jinsi katiba ilivyogawa majukumu. Lakini la pili, kujua mipaka. Mipaka kwamba nchi hii ina mamlaka na mamlaka uliowekewa ina ukomo wake. Unapotaka kuvuka lazima upate ruhusa. Lazima upate ruhusa ya mamlaka ya juu. Sasa kujua mipaka yenu wakati mnafanya kazi, kwenda juu lakini pia kushuka chini, lazima mjue. La tatu ni siri. Aidha siri imesemwa kwenye Baraza la Mapinduzi, aidha umeitwa ukaelezwa, hiyo ni siri. Na unapotaka kuisema au kuifanyia kazi, ujue jinsi ya kuitumia hiyo siri kufanya kazi. Linaloamuliwa na serikali, wewe kama waziri ni lako, na unatakiwa ulibebe ukalifanyie kazi kwa misingi ile ulioelekezwa. Huwezi kusema nimeelekezwa hivi, mimi sikutaka hivi, lakini imebidi nifanye hivi kwa sababu nimeelekezwa. Huwezi kujitoa. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuambia hayo matatu ya muhimu muhimu.
Hotuba fupi ya Rais Samia baada ya kuwaapisha wateule wake inawafikirisha zaidi wasomi na wachambuzi wa mambo ya kisiasa na kiutawala.
Hakuna uhuru usiokuwa na mipaka na hakuna mamlaka yasiyokuwa na mipaka. Umepewa wizara yako ya ulinzi, kuna do's and don'ts. Umepewa wizara ya TAMISEMI, kuna cha kufanya na cha kutokufanya. Umepewa wizara ya ulinzi, nayo hivyo kuna vya kufanya na vya kutokufanya. Kwa hiyo mimi nadhani kwa ile kauli mimi niseme amesaidia kukumbusha tena wajibu wetu, na mimi ningeshauri, ingawa ameongea kwa wale mawaziri watatu wakati wanaapishwa, lakini irudi mpaka ngazi za chini. Tuanzie ngazi ya serikali ya mtaa, mamlaka yao ni nini?
Kuna haja sasa na umuhimu wa kuwa sasa serikali inafanya taratibu za kuwakumbusha viongozi kwa kupitia semina mbalimbali ama semina elekezi ili kuweza kukumbusha majukumu yao, mipaka yao na kujua kwamba Wao viapo vyao vinawaelekeza katika nini. Kwa hiyo nafikiri haya ni mambo ya msingi sana ambayo yanaweza akafanya viongozi sasa wakatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa katiba, lakini pia kuzingatia miongozo iliyowekewa na pia kutambua majukumu yao kwa maana kutokuzidi mipaka yao.
Mabadiliko haya madogo ya baraza la mawaziri ni ya tano tangu Rais Samia Suluhu Hassani aingie madarakani Machi 19 mwaka 2021. Faraja Sendegea, Azam News.